Mengine ya kutengenezwa, mengine ya hisia tu. Lakini wengi niliowaona wana bashasha, wana ari ya kufanya kazi, na kubwa zaidi wana ukarimu wa kupokea wageni. Sasa kwa niaba yangu mimi na wenzangu wote niliokuja nao, wako wengi tuliokuja hapa, kuanzia madereva, wasaidizi wangu mbalimbali. Naomba nichukue nafasi hii nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha hapa, lakini washukuru sana ninyi kwa mapokezi yenu mazuri. Mungu awabariki sana, asanteni sana. Pili, ni kushukuru sana mtendaji wa TANESCO Maharage Chande. Leo asubuhi tulikuwa na kikao kirefu, hakikuwa kikao rahisi na management kidogo kujaribu kuambiana hiki na kile, lakini baadaye tulivyosema tukutane vile vile na wafanyakazi kama wapo, utayari wako na kuandaa watu wote hawa mara moja. Kwa kweli nakushukuru sana MD, Mungu akubariki sana kwa organization hii. Sasa kwa sababu ya muda, na nimeambiwa mmetusubiri kwa muda mrefu, viongozi wengi wana kawaida ya kuchelewa na wakifika wanahutubia tena kwa muda mrefu, hawaangalii wenzao wamewasubiri muda gani. Yani akifika ni kama ndio mmefika wote, kumbe wengine wamemsubiri masaa mengi. Kwa kweli nisingekusudia kusema mengi kwa siku ya leo, lakini nitasema machache ambayo nadhani yanaweza kwa pamoja yakatuweka kwa pamoja kama timu moja, kama watu ambao tuko hapa kwa ajili ya kufanya kazi moja. Nitamani nianze tena kwa kuongea maneno haya, maana kuna meneja mmoja hapa kanipiga mkwara, yule anayetoka Bukombe, akasema mimi mpiga kura wa Bukombe, maana yake ananitisha, anataka kunionyesha kwamba bwana wewe fanya ufanyavyo, tutakutana uwandani. Sasa ukiambiwa kuna na wapiga kura, kwa hiyo unajizuia sana usije ukakosea. Maana usiku huwa anaanza kusambaza message, jamani tutafuteni wagombea wapya. Lakini nataka niseme tu kwamba sikusudii kuchukua muda wenu mrefu kusema mengi, lakini nimekusudia kwanza kuja kujitambulisha kwenu, pili kuwasalimia, lakini mambo mengi ya kiutendaji kwa kweli consumption ya mkutano huu tumeyafanya kwenye management na tutaendelea nayo. Na wakati ule nimesema tupate watu wachache wa kuzungumza, tukajipendelea tena sisi tu viongozi ndo tukasema. Mimi nilikusudia nione wa kawaida kabisa huku wanasema. Maana viongozi tuna majukwaa mengi ya kukutana na kusema. Lakini haidhuru, kwa siku ya kwanza tutapata muda mwingine, nitasema watu waseme kila ambacho wanadhani tukikifanya tutaboresha sekta yetu ya nishati, hususan nishati ya umeme. Sasa ndugu zangu, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alivyoniteua kuwa waziri wa nishati, na nazungumza kwenye eneo hilo la nishati, alifahamu fika kwamba iko kazi kubwa mmeifanya ya kuleta mapinduzi na mabadiliko kwenye sekta ya nishati. Alijua kuna msingi umejengwa, na mimi nakuja kujenga kwenye msingi uliowekwa ili nishati iweze kupatikana. Moja ya jambo nililowaambia kwenye management, na nataka nilirudie hapa na litusaidie wote kulisema kwa sauti kubwa, kwamba Watanzania wanataka umeme. Hata tungekuwa na mipango ya namna gani, tukazungumza chochote, tukaeleza kwa ufundi wa aina yoyote, Watanzania wanachotaka ni umeme. Hiyo ndo output wanayotaka mwishoni. Sasa wanaweza wasijali sana mchakato wa Watanzania kupata umeme. Sisi lazima tujali mchakato wa kuwapatia umeme. Inawezekana ziko sababu nyingine kwa nini hawezi kupata umeme, ziko nje ya uwezo wetu, ama nyingine ziko kwenye mazingira ambayo control yake iko kabisa nje ya uwezo wetu.
Watanzania hiyo sio hoja kwao. Hoja yao wanataka umeme. Unaweza ukasema Wizara ya Fedha afanye hivi. Watanzania hawamjui Wizara ya Fedha, wanamjua TANESCO atupe umeme. Unaweza ukasema wanahitaji barabara kupeleka nguzo, hawatamhoji TARURA wala TANROADS. Watanzania wanamjua TANESCO ndo mleta umeme. Sijui tunaelewana jamani? Kwa hiyo katika kazi zetu na taasisi nyingine za serikali, moja ya jambo tunalopaswa kufanya kama Wizara ya Nishati ni kuziunganisha taasisi nyingine wezeshi za kuwafanya Watanzania wapate umeme, ili lawama iwe ndogo kwa TANESCO, umeme wafikie Watanzania, ili kazi ambayo Mheshimiwa Rais ametupa tuweze kuifikia. Na kazi hii hatuwezi kuifanya kama tutachukua muda mwingi kudili na personality badala ya issue. Kuna utaratibu na mazoea ya kuamini, na hii ndiyo hofu niliyoiona ya watu. Amezungumza hapa mwenyekiti wetu wa chama cha wafanyakazi kwamba kuna watu wana hofu ya mabadiliko, na hofu ya mabadiliko tunaitengeneza sisi viongozi, kwa sababu ukiingia mahali badala ya kushughulika na jambo unaanza kushughulika na watu. Mtu atakuja baadaye, issue ndo inaanza. Unachambua issue, utagundua issue hii imekwama kwa nini. Kuna rasilimali zinahitajika, zipo, ndio zipo. Kuna rasilimali watu wapo, ndio wapo. Haya, nani anakwamisha? Ndo anakuja ni kitu cha tano cha sita huko kwenye utaratibu wa management. Cha kwanza ni issue, na hiki ndicho wote tujielekeze. Watanzania wanataka umeme. Tunaposalimiana asubuhi tukija kazini, mwangalie mwenzako usoni, habari ya asubuhi. Unaweza usisahau kumwitikia, mwambie Watanzania wanataka umeme, nenda kafanye kazi yako. Anayebeba nguzo akiambiwa hey, njoo meneja anakuita, fika. Kama ninyi mnaishi kwa utaratibu wa kuweka mguu sawa, weka mguu sawa, mwambie Watanzania wanataka umeme. Meneja, unapowatuma wafanyakazi wako, usiwaangalie kwa namna mnavyofahamiana, mashirikiano yenu, ndugu wenu, umetoka sehemu moja, sio muhimu. Watanzania wanataka umeme, tena wanataka umeme kwa ajili ya shughuli zao za uchumi. Uwe wimbo wetu TANESCO kuanzia sasa kwenda mbele, Watanzania wanataka umeme. Tukiimba wimbo huo hatutashughulika na mtu, tutashughulika na umeme. Na umeme ukiwepo wa uhakika, hakuna mtu atahangaika na mtu. Kama umeme haupo, mtatafuta mchawi, mtasema nani anatukwamisha, kwa nini umeme haupo? Salama yenu ninyi wote na hawa wote waliopo kwenye nafasi zao, nikiwemo na mimi, ni Watanzania wawe na umeme, period. Hizi nyingine story tu, tunapoteza muda. Watanzania wanataka umeme. Hata tungeongea vipi, tukasema nini, tukarukaruka, tukawa na marathon ya umeme TANESCO, kama hawana umeme bado Watanzania hawatatuelewa. Na mwisho wa siku aliyetuteua ataona tumsaidie. Sasa nyie mnisaidie niwe waziri bora, watu wapate umeme. Natamani niwe waziri bora na siwezi kuwa waziri bora kama ninyi hamjanipa ushirikiano wa Watanzania wapate umeme. Basi. Na hicho ndicho nachowaomba. Na kila jioni nitakapokuwa nyumbani ninaomba na familia yangu, kawaida yangu nawaombea wote ninaowasimamia, lakini nitawaombea kwa Mungu, Mungu awape nguvu Watanzania wapate umeme. Lakini ni lazima tuwe wabunifu, ni lazima tufikiri, ni lazima tuwe michakato ya haraka, ni lazima tuwaunganishe wafanyakazi. Na ili katibu mkuu, na kuomba wewe na MD na bodi muwe in charge wa kusimamia shirika hili. Hawa watu masaa mengi kwenye maisha yao wafanyakazi, na nataka niseme katika rasilimali muhimu ya kwanza mahali popote pale ni rasilimali watu. Unaweza ukawa na mabilioni ya pesa ukasema tunataka kwenye generation tupate trilioni 1.2, zikawepo trilioni 1.5. Baadaye ukaja ukasema kwenye transmission Ninahitaji trilioni 2, wakakupa trilioni 5. Baadaye ukasema kwenye distribution nahitaji trilioni 3, wakakupa trilioni 5. Kama huna rasilimali watu iliyomotishwa, hizi fedha zote zinageuka kukosa maana. Na wafanyakazi wote unaowaona, katibu mkuu, maisha yao yote ya utumishi wao ukigawanya katika maisha ya mwanadamu ya kufanya kazi, masaa mengi anayatumia akiwa kazini. Kama anafanya kazi kwa masaa katika siku yenye masaa 24, masaa 8 yote atakuwa kazini. Na kwa sababu shirika hili linahusika vile vile na mambo ya dharura, kuna uwezekano watafanya zaidi ya masaa 8 kwa sababu ya asili ya kazi yao. Lakini watu hawa ni binadamu, wana familia zao, wana wake zao na waume zao, na wengine wana watoto wao, wana ndugu, wana rafiki. Kuna wakati huko nyumbani watatoka wamekwazwa, kuna wakati watakuwa wamevunjika moyo. Mahali wanapokaa kwa muda mrefu lazima pawe kimbilio lao, mahali pa kuwapa faraja. Akifika atamani kesho kuche haraka niwahi kazini. Hata mwenye mume mkorofi akilala aseme natamani kuche haraka niwahi kazini. Na hata mwenye mke mkorofi akikuche haraka niwahi kazini, kwa sababu anaona hapa ni mahali ambako anapata furaha. Na hiyo haiwezi kuja isipokuwa sisi viongozi kuiprovide opportunity kwa watu wetu kuona kazini ni mahali pa kimbilio. Tukifanya hilo, Watanzania watapata umeme. Lakini wakiwa wamevunjwa moyo, wamegawanywa kwenye makundi, hawa ni wa Mramba, hawa ni wa Doto, hawa ni wa Jumanne, na wako na wapambe wa viongozi. Kazi yao tunakunywa chai haraka na kurudisha maneno, halafu ukawasikiliza sana hao, ukaacha kuangalia wale wenye matokeo. Mahali pa kazi patakuwa pagumu, kwa sababu mtakuwa mmekusanya genge, mtakuwa mmekusanya genge la wapiga soga na majungu, na mwisho wa siku Watanzania hawatapata umeme. Waoneni wote sawa mbele yenu, mameneja, wakurugenzi wa kanda, mkurugenzi mkuu na wengine wote wakurugenzi wasaidizi kwenye section zenu. Wafanyeni watu hawa kuwa daraja linalofanana. Ukimwona mmoja ni mvivu kwa sababu ya asili yake ya uvivu, usimhukumu haraka, mwite, zungumza naye. Moja ya kazi ya kiongozi ni kulea watu. Moja ya kazi ya kiongozi ni kuwatia moyo watu. Moja ya kazi ya kiongozi ni kuadhibu wavivu kwa haki, ili utakapomwadhibu yeye mwenyewe akiwa nyumbani aseme kwa kweli, kwa hili nilistahili, Mungu anisaidie nipewe nafasi nyingine. Wafanyeni watu hao wakiwa nyumbani, ninyi viongozi wao wawaombee. Siku ukiumwa wabebe matunda waje wakusalimia hospitali. Sio siku umeumwa yeye nyumbani anawaambia watoto wake, leo yule bosi bwana anaumwa, tuongeze maombi. Wanangu, tuongezeni maombi. Tumeambiwa leo yuko kwenye dripu, na anatokea na mwingine anafanya hayo maombi, anasema Mungu ulimchukua babu yangu, tenda muujiza na hapa. Lakini kama wanakuona wewe ni kimbilio lao, siku naumwa watakufuata hospitali na jioni watakuombea na watatamani upone urudi haraka uendelee kuwahudumia. Ndio spirit nataka tuijenge kwenye sekta ya nishati. Tupendane, tuthaminiane, tuheshimiane, lakini tujue tuna kazi ya Watanzania, wanatutathmini kila siku, kila kukicha. Umeme ukikatika inawakera, itukele wote. Umeme ukipungua inawakera, itukele wote. Tutamani kwa pamoja kuwa na mbinu ya kutufanya sisi wote tuwapatie umeme. Watanzania wakipata umeme tutaheshimika wote. Hata kwenye vikao vya harusi ukienda ukisema natokea TANESCO, Watu wataamini kwamba kuna mwenzetu anatusaidia. Sasa uko kwenye kikao cha harusi, umeme ndio huo unakatika katika, katikati wewe wanaanza kutoa ahadi, umeme tu. Wanakufahamu natokea TANESCO, wanaangalia na yeye vipi? Ngoja niulize. Line imetoka tu itarudi. Watanzania wanataka umeme. Watanzania wanataka nini? Sasa mawili ya mwisho na ambalo nilitamani watu wote tujue leo, wafanyakazi wenzangu wa TANESCO, Mheshimiwa Rais ametupa dhamana ya kubeba imani yake kwa Watanzania kwenye sekta hii ya nishati na hasa umeme. Madhara ya kwetu hayasubiri wiki kuonekana, ni pale pale mara moja. Tofauti na sekta nyingine itakuchukua muda kuja kuestablish effect. Sisi ni pale pale mara moja. Ninafahamu na wamenieleza vizuri viongozi wenu changamoto tulizonazo. Nataka niwaambieni na nitumie nafasi hii kuambia Watanzania, Mheshimiwa Rais ametupa imani. Tutamobilize kila aina ya resource, kila aina ya ubunifu, kila aina ya nguvu ya Mtanzania aliyemo ndani ya Wizara ya Nishati ili tuweze kufix matatizo tulionayo na Watanzania wapate umeme kama rais anavyokusudia. Inaweza ikawa safari ndefu, inaweza kuwa safari yenye mabonde na milima. Nimesimama hapa kama wakili mwaminifu kuambieni tutafika. Itatuchukua muda. Katikati ya safari tutanuniana, katikati ya safari tutagombana, lakini tuangalie lengo letu la mwisho ni Watanzania wanapata umeme. Na hilo wote tukishakuliangalia, tusihangaike na tofauti zetu hapa na pale. Tutapitia kuangalia wapi tuna changamoto na zote tutazifix kwa wakati ili Watanzania waweze kupata umeme. Nataka niwatie moyo management ya TANESCO. Achaneni na kupiga ramli. Acha, kuna ramli nyingine ya kwanza kusema sasa tusifanye kitu, subiri kwanza waziri aseme. Mimi sio waziri wa kufikiri kwa niaba yako. Njoo na mawazo tufanye hii kazi. Acha kuwaza cheo, waza kazi. Siku ukiwaza kazi, kazi itakulindia cheo. Na siku ukiwaza cheo, cheo kitakuwepo, kazi haitakuwepo. Wakija kutathmini wanakuta kazi iko kushoto, cheo kiko kulia, watatafuta mtu mwenye kazi wamweke kwenye cheo. Na yasema haya kwa nia njema, kuwatia moyo wote. Nataka niwahakikishieni tutalinda kila haki ya mtu, tutasimamia kila haki ya mtu, lakini tutasimamiana. Watanzania wanatusemaje? Lazima tubadilishe image. Lolote lolote unaloliona linazungumza duniani, mambo mawili yanatokea wakati wote. Kinachoshinda sio fact kwenye social life ya watu. Fact hazishindi, zinashinda kwenye mambo ya kisayansi na utafiti, lakini kwenye social life fact haishindi. Mambo mawili ndio yanashinda. La kwanza ni mahusiano. Unahusianaje na wateja wako? Hakuna umeme umekatika, unaongea nao kwa namna gani? Kama wanaona mahusiano yako na wao, watakusamehe, watakuvumilia. La pili, Kiingereza chake ni perception. Wanakuchukuliaje? Narrative ya watu wetu na mameneja walioko mikoani wanaonwaje? Wengine miungu watu ndivyo wanavyotuona. Mwingine kukuunganisha umeme mpaka tuzungumze. Mmoja akikosea na tuchafua wote. Tuone wivu tumkasirikie. Na tukimgundua mtu wa namna hiyo anawatesa Watanzania kwa sababu anahitaji shilingi 10,000, sisi wote tumnunie. Na ikiwa tunaweza tumripoti huyo aondolewe, tutafute mtu ambaye atapeleka matumaini kwa Watanzania ili rais aliyetupa hii kazi aheshimike kwa Watanzania, watu wapate umeme. Period. Wanatuonaje Watanzania? Wanatuona warasimu. Kwa nini tunawaambia wakati mwingine lipia leo, kesho nakupa umeme? Kwa nini unamwambia nitakupa kesho wakati una uhakika kesho utampa? Mwambie ukilipia leo nitakupa baada ya muda gani? Sijajua utaratibu wenu, mtu akilipia analipa muda gani, lakini kile tunachokicommunicate kiwe hicho hicho Watanzania wanakiona. Let's create the perception to be positive. Make a positive perception.
Create relationship. Hata kwenye kura, wale mnaotaka kugombea ubunge, watu watapiga kura kwa sababu ya mahusiano. Mahusiano yako na wao, mnaishije? We mwenzao, we kimbilio kwao. Lakini wakija kwako, ndio kwanza umechukua simu yako, na tena umebahatika umenunua iPhone mpya, unataka kuwaonyesha wenzio ninayo mpya, ndio unaanza unasemaje huku napangusa. Watatuona kuanzia wewe uliyeko huko Tandahimba mpaka waziri aliyeko Dodoma, mnafanana, unatuharibia. Sasa sisi tunaotoka kwenye familia ya wafugaji, nzi akidondoka kwenye maziwa humwagi maziwa, unamtoa nzi, unachukua maziwa yako unakunywa, mengine atapambana huko tumboni. Mungu atusaidie. Usikubali kuwa nzi aliyedondoka kwenye maziwa ya watu. Fanya kazi ya watu, ifanye kwa uaminifu. Moja, utabarikiwa na Mungu, lakini pili, utakuwa umetoa service, na maana ya wewe kusomeshwa na nchi hii itakuwa imeonekana. Wote tuimbe wimbo mmoja, Watanzania wanataka nini? Basi. MD, endelea kuwaunganisha watu hawa, si ndio? Wakurugenzi wako wako wapi? Wasimame. Ninyi mna watu chini yenu, si ndio? Waunganisheni hawa watu. Waunganisheni hawa watu. Mimi nisingependa kabisa nione mtu anakuja anaanza kuniambia unajua sisi tunafanywa hivi, mwingine tu umemwangalia vibaya. Unajua wakati mwingine hawa watu wanatoka nyumbani huku duniani jamani, kama Yesu mwenyewe alisema duniani kuna iko dhiki. Hawa watu sione, kuna wakati mwingine anatoka nyumbani yamemchanganya huko mambo. Katoto kanaumwa, unataka aje amesmile? Ni binadamu. Wakati mwingine anakamkopo kanamsumbua. Mdei amekomaa. Mdai anataka hela leo na amemwambia saa 9 bwana ikifika, wewe huwezi kujua anakutana na mangapi. Mpe muda msikilize. Mwingine anaumwa hawezi kukwambia. Kuweni faraja kwao, waunganisheni. Siku kimwadhibu mmoja, wote wasema alistahili. Na hicho ndicho nachowaomba viongozi wenzangu. Mkae tu. Mkae tu. Nitapata muda nitazungumza na bodi yenu, lakini nataka niwahakikishieni kwamba mimi Doto Mashaka Biteko, waziri wa nishati, ninatamani kujenga timu iliyo bora zaidi, imara zaidi ya watu wanaopendana ili Watanzania wapate umeme, kwa sababu ninaamini rasilimali ya kwanza ya kufanya matokeo sio fedha, sio rasilimali vitu, ni rasilimali watu, na hii ndio rasilimali watu tulionayo. Sasa si Mungu awabariki. Sasa mniahidi mtanipa ushirikiano, mmeniambia hapa. Mimi nitawapeni ushirikiano, nitawasikiliza wote. Akija mtu anakwambia mimi na Doto, mimi ni wa Doto, mwambie wewe umepotea njia. Akitokea mtu akaniletea jambo, kuna mahali mimi nilienda nilikuwa nafanya kazi, tena sio jirani wenzenu, Wizara ya Madini. Akaja mtu mmoja akaniletea story ya mtu akaongea. Wakati anaongea mimi na chat na muhusika, njoo mara moja hapa ofisini. Ya mheshimiwa, yani ungefanya vizuri sana hapa, ila sasa unajua fulani. Mara mlango chui, akaja. Kamwambia hebu tuanze upya tulipokuwa tumeanzia. Muhusika huyo hapa, tuanzie hapa. Unajua mheshimiwa nilikuwa tu kwa kweli Nikamwambia sasa kwa kuwa umeshindwa kuniambia, nenda naye huyu bwana, huyu ameniambia 1 2 3 4 5. Nenda alafu mrudi wote mje mniambie umemfafanulia, mmeelewana. Hivyo unajua tuna mambo mengi ya kufanya eh? Tukianza kushughulika na majungu madogo madogo, mimi najua mangapi? Mengi. Halafu kuna wakati mwingine jamani, akitokea mtu akupendi usimchukie. Wewe huwezi kupendwa na wote, wewe sio hela. Hata hapa kuna watu wananichukia tu kusimama hapa nilivyo. Hawanipendi tu. Sasa niwafanyeje? Niwasage niwageuze kuwa juice? Haiwezekani. Mungu kawaumba hivyo. Anachukia weusi, kila akiona mweusi na Doto akiwemo ananichukia, basi yuko hivyo. Wewe unachoweza kufanya mpende tu. Lakini wako hapa wananipenda tu, hawanijui, siwajui, wananipenda tu. Hawa wasikufanye wewe ukawachukia wale ambao hawakupendi. Actually kukiwepo na wanaokupenda na wakawepo wanaokuchukia, wakawepo wanaosema tofauti na wengine wanasema tofauti, hiyo ndio inatukamilisha ubinadamu wetu kwamba wote hatufanani. Siku kundi lote hili Tukifika tukasema leo kuna jua, wote wakatikia kweli kuna jua, kuna jua jamani, kuna jua. Jua hilo ni kundi la mazuzu. Lakini akisema kuna jua, mwingine anasema hivi ni kweli kuna jua? Hiyo ndio inatufanya tuwe binadamu, tunakamilishana. Wewe ulivyo dhaifu, huyu ata compliment udhaifu wako, na nguvu yako wewe ni udhaifu kwa huyu. Mungu ametumba hivyo. Ndio maana hapa kuna engineer wa umeme, kuna mwingine hapa ni human resource, hajui nguzo, hajui chochote, yeye anajua kwa barua hii. Na yeye huyo anapeleka umeme kwa watu. Kuna mwingine hapa ni mhasibu, hayamuhusu. Yeye anaangalia tu wameandika lipa. Anakucheki kwanza, wahasibu nao na mikwala, anakucheki kwanza, anakuambia ngoja nikanywe chai. Na yeye anapeleka umeme. Kuna mwingine mwanasheria, kazi yake yeye ni kuangalia kwa mujibu wa kifungu cha. Ukimwambia kuna kitu kinaitwa armored cable, ukamwambia iandike, hajui, na yeye anapeleka umeme. Mwingine yuko wa manunuzi, kazi yake yeye ni kuangalia imetangazwa tenda, imefuata utaratibu, bei nzuri iko wapi, capacity ya supplier ni ipi. Akimalizana na hayo hayamuhusu. Yeye anasema anayestahili ni huyu, amemaliza, na yeye anaishi, na yeye anapeleka umeme. Kuna mwingine yuko getini, ni mlinzi, yeye anahakikisha wote mnaingia na kutoka salama, na yeye anapeleka umeme. Na mwingine ni waziri, kama mimi, mnakaa kimya, mnanisikiliza, na mimi napeleka umeme. Tukijua hilo, hakuna aliye bora kuliko mwenzake. Tutasaidiana, we complement each other, ili sekta yetu iweze kwenda mbele. Na faida ya kufanya hivyo ni moja tu. Mimi nawaambia, na wala mimi sio nabii, mtabarikiwa na watoto wenu, kwa sababu Watanzania watakuwa na furaha wamepata umeme. Nimalizie tena kwa kuwashukuru sana kwa muda wenu, kwa kunisikiliza. Nitakuja mikoani kwenu, nitakuja kuwatembelea. Naibu waziri wangu Mheshimiwa Judith Kapinga yuko pamoja na kamati ya bunge, na baadaye ataungana kwenye ziara ya Mheshimiwa Rais. Alivyojua nakuja hapa, amenituma niwasalimie sana. Naomba mumpokee. Ni binti mwema, msomi, mwanasheria anayejua anachokifanya. Mtusaidie tufanye kazi ya kuipeleka hii sekta mbele. Tutakuja na maono, wale watakao yatafsiri yale maono ni ninyi, lakini tutajenga juu ya msingi wa kile ambacho kimeshaandaliwa. Tunaweza tukaboresha hapa na pale kwa ajili ya kupata ufanisi, lakini tutawashirikisha. Hakuna jambo litakalotokea bila kuwapeni taarifa wala kuwashirikisha. Katibu Mkuu, nirudie tena kukuomba na MD mshirikiane. Kuna katabia na kaona kanatokea. Hakuamini sisi watu wa REA, haya ni ya kwetu. Yaani unapotea njia. Sisi TPDC haya ni ya kwetu. Sisi TANESCO haya ni ya kwetu. Katibu mkuu yeye ni wa wizara. Katibu mkuu you are in charge, my brother. Upo kila mahala. Eyes on, hands off. Put your nose everywhere. Kila mahali. Kila mahali. Mimi ndo kwenye hilo eneo ninakutegemea wewe. Ukiniangusha, Mheshimiwa Rais atasema tumeangushwa, lakini mimi nitaenda niwaambie watoto wangu aliyetuangusha ni Mramba. Lakini nitakusaidia kuhakikisha kwamba haya mambo yanakwenda. Lakini mkumbuke mwenzenu nina kazi nyingine ya government coordination. Kama naibu waziri mkuu. Sasa ndio hivyo sasa kwani mimi nilitaka? Imekuwa. Tuta coordinate mashirika yetu ya umma. Tumeanzisha MNE unit. Tunashirikiana na Wizara ya Ofisi ya Rais mipango kwa ajili ya kuwa na MNE unit ili tuweze kufanya tathmini ya kila hatua tunayoichukua kwa ajili ya mipango yetu. Na kwenye wizara yetu nimemwelekeza katibu mkuu MNE unit tutaimarisha zaidi, itakuwa kila mahali kufuatilia kila jambo linalofanyika. Sasa nisikie mtu anasema tunaingiliwa.
Ako kaneno mnakapendaga. You like autonomy without responsibility. Hakunaga kitu cha namna hiyo. Tunataka utaratibu ambao kila mtu ajue kuna jambo gani linatokea. Sasa jamani, unajua bwana mmoja alikuwa anahubiri. Alikuwa na ndevu ndefu hivi. Akahubiri, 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 baadaye wakaanza kuondoka mmoja mmoja. Wamechoshwa na mahubiri. Akabaki mama mmoja peke yake, akamuuliza, mama, mbona wote wameondoka umebaki peke yako? Akamwambia, hata mimi ningeshaondoka, ila ni kwa sababu umekanyaga kanga yangu, nasubiri utoe mguu niondoke. Sasa na mimi sitaki baadaye mfike mahali mwanze kuondoka mmoja mmoja kwa kuwachosha. Nataka nimalizie kwa kuwashukuru tena. Kukushukuru sana ndugu yangu Maharage, katibu mkuu, watendaji wote kwa kuniandalia bahati ya kukutana na watu wote hawa. Jamani, inawezekana nisiwajue mmoja mmoja kwa sura, tukakutana mahali nikakupita, useme huyu waziri ana pozi sana. Itanichukua muda, si ndio jamani? Wale nitakaobahatika kuwafahamu kwa majina tutasalimiana, lakini na wewe ukiniona mahali niambie, waziri, mimi niko TANESCO pale, tufahamiane. Lakini una jambo lolote unadhani tunahitaji kusukuma mbele sekta yetu, niambie. Namba yangu ni rahisi kuipata, sitaki kuitaja, unaweza kuipata. Niambie. Na ukiniambia niambie jambo la kweli, ili hilo jambo la kweli nisaidie kufanya uamuzi kwa ajili ya kuwasaidia walioko ambao ni wasaidizi wangu. Na hili nilitaka niliseme hapa mwanzoni kabisa kwamba niko tayari kusikiliza. Usiseme mimi ni mdogo. Kama unaona Watanzania watapata umeme kwa hicho unachokisema, njoo tuzungumze. Si ndio jamani? Mwisho kabisa niwatakieni jioni njema. Mkienda nyumbani mwasalimie wale wakina baba mliooa, wasalimieni wake zenu. Wakina mama mlioolewa, kawasalimieni waume zenu. Wale ambao hamjaoa wala kuolewa, nyie mtakayekutana naye huko msalimieni. Mwisho kabisa, Watanzania wanataka nini? Asanteni kwa kunisikiliza.
Makofi, naomba pia tusimame tafadhali, makofi ya kutosha kabisa. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, asante sana. Neno kubwa na zito ulilotuambia ni kwamba Watanzania wanataka umeme, tuwapelekee umeme. Katika kumaliza, tutamaliza na wimbo wa mshikamano, na yote ni katika kuonyesha kwamba yote uliyozungumza sambamba na viongozi waliotangulia tutakwenda kuyafanya na
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri.